Haji akipata leo mwanamke kama nampenda, kesho atangaza ndoa.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kabisa na kwenye exclusive interview, mimi naitwa Victor Madaha and of course kama kawaida kabisa niko na Rizki Kibwana behind the camera, na bahati nzuri sana leo nimemtembelea dada yangu bwana hapa Aggy Baby. Tunajua tuna story nyingi sana. Last time wakati tunapiga interview alinipa exclusive za kutosha, na sasa hivi imekuwa ni muda mrefu kweli kumpata, lakini bahati nzuri leo niko naye hapa. Aggy, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Umependeza.
Kawaida yangu.
Hivi wako unazingatia vitu gani hasa kwenye muonekano wako?
Kuwa na nywele nzuri, cha kwanza. Cha pili, kuwa na ngozi nzuri. Cha tatu, kuwa na kucha nzuri, earrings, yani urembo, vitu vingi vya urembo lazima niwe navyo.
Mwanamke, urembo ni kitu ambacho ni cha lazima.
Ni lazima, sio kitu cha hiari, ni lazima. Yes, yeah.
Umeanza na nywele na mimi nitaanzia hapo hapo. Bahati nzuri nikupe hongera pia. Nimekuta hapa pia Aggy Luxury Hair. Safi sana, nikasema wow, hii kitu mwenye wakati nakuja hapa sikujua kabisa, unaniambia njoo ofisini hapa. Kasema kumbe safi sana. Nataka nipate kwanza mwanzo idea ilitoka wapi na ukasema kwanza hebu ngoja kwanza nianze kuwahudumia wanawake wenzangu kuhusu masuala ya nywele.
Najua kipindi cha nyuma kidogo mi nilikuwa nahangaika sana kuhusiana na swala la nywele kwa sababu napenda urembo. Kwa hiyo ikija kwenye swala la kuangalia looks yangu kichwani, nateseka, sipati ile quality nzuri nayoipenda. Nakuwa naenda maduka ya kawaida napata quality ya kawaida. So ikawa inanisumbua, lakini nikapata wazo kwamba siku na mimi nataka nifungue kitu kizuri ambacho kila mtu, kila mwanamke anakihangaikia, ambacho hata mimi kilinitesa. Kwa hiyo nikaja na wazo la kufungua Aggy Luxury Hair ambayo imekuwa kama unavyoiona.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa mfano naamini kwenye nywele yake kuna zile za bei ndogo na za bei kubwa pia. Kwa mfano uliovaa hapo, nini umeweka kichwani hapo wewe? Sina utaalamu sana kuhusu nywele. Nataka nifahamu hasa ikoje hasa bei zake.
Okay, kwa hii niloivaa mimi, hii ni milioni 2 tu. Hii niloivaa mimi. Lakini hapa dukani kwangu zipo za kuanzia 50,000. Kwa sababu mimi nilichoangalia sio mimi nipendeze. Kuna wengine wanapenda quality hair lakini wana kipato cha kawaida. Kwa niliweka nywele nzuri kwa bei ya kawaida, kila mrembo, kila binti apendeze kama mimi. Kwa hiyo nimeanzia kipato cha chini kuanzia 50,000 mpaka milioni 7 ambazo ziko hapo.
Yako nitamleta.
Kabisa, haya mlete.
Nataka nifahamu hasa wewe umekuwa ukizingatia sana kuhusu urembo hasa kwa hapa Tanzania, moja mastaa ambao mnafaa vizuri sana katika muonekano, mimi nikupe maua yako. Ni wasanii gani wenzako ambao unaona watu maarufu pia ambao linapokuja swala la nywele wanazingatia vizuri sana? Tuanze kwanza, wanavaa vizuri.
Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania sijaona, let's say Nandy.
Jitahidi kwenye nywele.
Yeah, anajitahidi kuwa na nywele nzuri, anajitahidi pia kuvaa vizuri, urembo. Yeah, naweza kusema Nandy. Wengine sijaona. No. Wengine hapana.
Na hivi Shonai.
Nai obvious, sio sana.
Sio sana.
Yaani ni mtu ambaye anajaribu kuiga.
Anajaribu.
Yes.
Ni mtu wa kuiga sana unaonekana.
Mimi naona ni mtu wa kuiga.
Kwa nini?
Kwa sababu sioni kakisema katika mastaa ambao wanavaa vizuri, Nai siwezi kumweka kwa sababu naye anavaa zile nguo zake za dukani. Kwa hiyo mimi naongelea mtu ambaye hafanyi kazi za duka, hauzi nguo. Anatoa hela yake kujigharamia.
Nguo zake ni cheap.
No, sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba yeye anavaa nguo zake za dukani. Kwa hiyo nguo zake za dukani mimi naona anaweza akachukua, akarudisha, akauza, akafanya nini, yani ni vitu vyake vya kila siku. Kwa hiyo simweke katika watu ambao wanavaa vizuri.
Kuna kipindi nilifanya naye interview, ilikuwa ni mwaka jana, mwezi wa ngapi hapa katikati, akaniambia alikuwa amevaa nywele ilikuwa na thamani ya milioni 9 something hapo katikati, na nileta maneno kweli yani. Kwa wewe, kwa namna unavyomuona naye anaweza kavaa hizo nywele za thamani hiyo, na pia kwa namna ulivyo show kumuona kuna hizo nywele za aga anavaa za thamani hiyo
Hapana. Hawezi kuvaa nywele ya thamani hiyo. Unajua the way watu wanavyojiportrait, nywele ya milioni 9 kwanza Tanzania hakuna.
Tanzania hii.
Hakuna. Yaani nywele, kwamba nywele ambayo kwa Tanzania Thamani ya milioni 9 Tanzania hazijafika bado.
Bado hazipo.
Bado hizo ziko Marekani, Uingereza, wapi? Hata South Africa unaweza kupata, lakini sio Tanzania.
Tunaongezea sana sifuri mbele.
Yaani nyingi sana.
Sure.
Ya kwake inaweza ikawa ni thamani ya milioni 1 tu.
Wanamtaja sana Uncle T kwamba ndo anawapa sana hizo thamani.
Sijaona kwa kweli. Hata kwa huyo sijaona, ni mtu tu ambaye anaweza akafanya promo kwa ajili ya biashara yake. Lakini nywele za thamani hiyo hakuna Tanzania.
Uncle T pia anawapiga sana wadada.
Wala waende wakaone wenyewe, lakini hakuna thamani ya hizo nywele Tanzania.
Kwa mfano sasa hivi Uncle T huyu hapa na Aggy Baby huyu hapa, mtu ataka apate nywele classic, akifika sehemu akitazama tu mara moja watu wanasema wow, huyu ndiye alomvalisha huyu mtu bwana, ape maua yake. Tunacheza na nani hapo? Kwa kweli lakini
Of course, nywele zangu mimi zina thamani sana.
wewe usiniambie.
Yeah. Nywele zangu mimi nimeweka za gharama ya kawaida, lakini quality yake hata kwa huyo mtu huwezi kuipata.
Sure.
Yaani huwezi kuipata.
Uncle T anasema Tanzania hakuna nani mkamata kwenye masuala ya nywele sasa hivi.
Sasa nywele zake, unajua kuna nywele ambazo ni synthetic. Nikiongea synthetic wadada wananielewa. Nywele ambazo unaweza kukuta ndefu mpaka kwenye miguu, lakini nywele hata hazisetiki. Alafu tata zinauzwa 170,000.
We.
Kwa unaweza kukuta yeye kaweka nywele za hivyo anadanganya tu nywele milioni 10. Lakini nywele ya milioni 10 Tanzania haijafika. Ile texture, ile quality ya hiyo nywele thamani yake Tanzania haipo.
Anapiga sana kina Zuchu.
Hiyo ni uongo.
Inaonekana sasa sifuri zinaongezeka sana.
Atuonyeshe watu ambao sio hawa wanawavalisha, wengine wa kawaida ambao wamevaa nywele yake watuambie kabisa.
Ndio kiboko yake.
Hamna nywele kama dukani kwangu.
Ajipange.
Ajipange.
Asante. Moja ya vitu ambavyo pia mimi navipenda kusoma sana kutoka kwako ni namna wewe ambayo pia umekuwa ni mtu ambaye unawashauri sana wadada, ukiacha kwamba pia umekuwa ukibeba tuzo tofauti tofauti, Rwanda umeenda umebeba tuzo, Nigeria pia Afrika, na moja ya dada ambao Afrika umeimaliza katika umri mdogo, una mashavu yako pia. Na nataka nifahamu sasa unamshauri nini hasa mwanamke ambaye anaingia kwenye mahusiano sasa hivi? Angalia mwanaume namna gani hasa?
Of course kwa sasa hivi wadada wengi wamekuwa hawawezi kuchagua type ya wanaume wanataka kuwa nao. Wengi wao wanaangalia fedha, wengi wao wanaangalia let's say anavyoonekana. Kuna wengine wanaangalia mali, kuna wengine wanaangalia yule mtu anaonekanaje. Lakini katika mahusiano kwa sasa hivi, mtu unapaswa kuangalia mwanaume anayekusapoti katika maisha yako, kwa sababu pesa zipo na zinaisha. Unaweza akawa naye kama alikuwa na kazi nzuri cha cheo kikubwa, akatoka kwenye hicho cheo, utamwacha? Uwezi. Mwanaume unaangalia wale wenye body, wenye sura nzuri, kesho na kesho kutwa wamepata ajali, hiyo sura yake imekuwa tofauti, utamwacha? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vya kuangalia kwenye mahusiano, ni optional. Alafu kuna vitu ambavyo natakiwa uangalie kwenye mahusiano. Je, huyu mwanaume niliye naye ananisapoti? Huyu mwanaume niliye naye ananipa furaha? Manake kuwa na mtu ni furaha. Vitu vingine vinakuja na kuondoka. Kwa hiyo wadada wengi au vijana wengi hawaangalii hivyo, wanaangalia material things, wanaangalia mionekano, vitu ambavyo havina maana kwenye mahusiano.
Anapata magari labda kwa mwanaume. Watu wanapewa range hapa tayari penzi linarudi.
Of course, mtu akiona anakupa range hajakuoa, maana yake huyo ni mwongo, anakutumia tu na atakuacha kabisa.
Watapeliwa.
Yes, mwanaume anayekupenda anakuoa. Yeah.
Wewe kwa mwanaume hasa ukiachana naye hasa, wewe unaangalia vigezo gani hasa ili uweze kurudiana naye?
Of course mimi nikiachana mwanaume siwezi kurudi.
Basi kabisa.
Siwezi kurudi. Nirudi nifanye nini? Kama tuliachana maana yake kuna vitu vingi mimi naye tunapishana na nikaona hafai kuwa na mimi. Sasa nirudi nimesahau nini tena?
Kajirekebisha.
Atajirekebisha kwa lipi? Na maana hapana, kama tuweze kushindwana maana yake nimeshampa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kashindwa.
Makosa yake.
Nirudi kufanya nini?
Hilo uweze.
Siwezi kurudi.
Dada yetu Kajala pia kwenye hili pia naye ni miongoni mwa watu wanaofeli pia.
Of course kwa yeye mimi nimeona kama anapenda kutumika. Kwa sababu kama ameweza kufikia mpaka hatua kuvalishwa pete ya uchumba na akaachwa, maana yake ni mtu ambaye yule aliyekuwa naye si mtu sahihi kwake. Ila kwa sababu anachoangalia ni material. Akiona tu ameandikwa kwenye gari anaona haya ndio maisha, kwa sababu hana kipato, anafanya kazi gani? Au yeye anafanya biashara gani?
Kazi yake ni nini mjini? Hamna. Kwa hiyo kilichobakia ni kuangalia mtu ambaye anampa vitu, then atarudi hata kama anatumika. Yeye nafikiri ataona ili mradi anapata anachokitaka.
Wanasema Aggy ni kama anamchukia Kajala. Mbona anamsema sana? Moja ya comment nakutana nazo sana hizo.
Unajua, ukiwa unasema ukweli, kila mtu atakuchukia. Ukiwa unaongea uongo kwa kusifia sifia watu, yeah, basi kila mtu atakupenda. Lakini mimi siko kwa ajili ya kupendwa na kila mtu.
Unarekebisha.
Mimi narekebisha wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi.
Wanakengeuka.
Yes, kabisa.
Unawafunda. Wewe ni kungwi.
Mi sio kungwi, lakini mi ni mwanasaikolojia.
Ila oh, professionalism kabisa.
Yeah, exactly.
Hongera.
Asante.
Mbona kama mtu akikutazama aweza akafikiri kama una hivyo vitu pia.
Yeah, of course navyo na ambavyo naongea huwa nawaambia watu ukweli. Na mimi na siku zote huwa naongea kweli. Na nikiongea kweli huwa wanabadilika.
Wana panic. Au wanakamwa kwa watu.
Huwa wanapokea.
Yes, yeah.
Exactly.
Oh.
Nilisemanga kuwa na vango za mtumba, aliacha kuvaa nguo za mtumba.
Utafanya testimony kabisa.
Exactly. Alibadilika kwa sababu yangu. Kwa hiyo mimi ni mwanasaikolojia na napoongea jambo lazima likimfikia mtu atalisikiliza.
Nadhani kwenye ile wanawake 100 kwenye ushawishi vijana Afrika mwaka juzi ile mwaka jana, nadhani hawakukosea.
Hapana, kwa sababu huwezi kuingia kama huna vigezo.
Hawakukosea.
Yes.
Na unadhani kuna hili pia ambalo watu sometimes watu wako wanaona kama kwa sababu ukiangalia mwanae amekiri zaidi ya mara nyingi akisema kwamba mpaka kwenye video alizungumza kwamba mume wa mama yangu alinitongoza, kwa maana Harmonize alimtongoza Paula, alafu tena unakuta baadaye na yeye pia anarudiana hivi kwa mtoto tunamtengenezea image gani hasa kwa Paula, kwa sababu anaonekana mtu ambaye kusamehe ilikuwa bado kabisa hajasamehe.
That's why nikasema wakati mwingine anakosea sana, sio tu kwa jamii bali hata kwenye familia yake. Mtoto wake mwenyewe amekuwa akipingana sana na mahusiano yale kwa sababu anaona sio sahihi kwa mama yake. Lakini mama haangalii happiness yake, haangalii moyo wake. Yeye anachoangalia ni kwamba maybe anaangalia watu, kwamba watu sasa wanaona nimepotea, labda nikirudi nitarudi sasa katika drama za mitandaoni. Lakini yeye sasa hivi ameshakuwa bibi, ana mjukuu. Je, yule mjukuu anamtengenezea akikua baada ya miaka 3 kakua yule mtoto. Alafu anakuja kuona bibi anafanya drama mitandaoni.
Anajiita sex baby.
Anajiita sex bibi. Serious. Ukishakuwa bibi umri wako umekwenda, angalia maisha mengine, angalia kujijenga katika maisha yajayo. Leo na kesho inawezekana Paula asiwepo tena kwa Marioo. Je, wewe bibi utawezaje kutimiza malengo ya mtoto na mjukuu?
Aggy unaungana na Juma Lokole pia katika kulipinga hili. Juma naye nimemsikia kakomaa kweli bana, hii haiwezekani.
Of course sometimes Juma ana akili.
Eti ya?
Yes.
Juma ana akili.
Sometimes anaona kabisa, yani watu wenye akili wanaona kabisa pale amekosea. Pale yule dada amekosea.